Festo Amon Mgombelo, na vile vile ni mwanachama mtiifu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sisi Chadema ni chuo, wala huyu sio wa kwanza na wa mwisho kutoka Chadema na kwenda chama kingine. Tulikuwa na watu mashuhuri sana walitoka Chadema wakaenda chama kingine, na chama kimeendelea kusurvive, na pamoja na mawimbi makubwa sana ambayo tumehangaika nayo, kwa maana ya tumeishi maisha ya shida sana kama Chadema, lakini hicho kipindi tumekivuka. Ninaamini kadri tunavyoendelea, chama chetu ni chuo. CCM wanaangalia nani ambaye wanaweza wakamsajili aende kuwasaidia majukumu. Na kuna mambo mawili hata kwenye chama changu lazima niweke kumbukumbu vizuri, hata aliyoko kwenye vyama vingine kuna watu wa aina mbili. Kuna watu, kwa nini yuko kwenye siasa? Je, yuko kwenye siasa kwa maana ya manufaa yake na familia yake, au yupo kwenye siasa kwa maana ya taifa letu au taifa lote kwa ujumla? Kuna vitu ambavyo haviko sahihi, ndio maana anaona kuwa sehemu ya position ya kupambana na yale na vile vitu ambavyo ni kandamizi kwa maana ya jamii. Yeye akasema hawezi kwenda CCM, na ikiwezekana vitu ambavyo anavyo ikiwepo mali na gari na nyumba na vitu vingine vichomwe moto. Nadhani hayo watu wameona desturi ya uongo ni sehemu ya maisha yao, lakini mwisho wa siku waanzilishi wa neno uongo ni wanasiasa, hasa viongozi wanaokalia viti na nafasi kubwa. Wamekuwa wakiishi kwa vitu ambavyo hawavitekelezi, ila wao wanasema watavitekeleza. Mwisho wa siku, na mwananchi wa kawaida au mwananchi wa chama fulani wa kawaida wa chini anajikuta na yeye ameenda kwenye ule ule mfumo. Kwa hiyo kama taifa tunahitaji kurudi nyuma na kuangalia wapi tumekosea, wapi tunahitaji kujisahihisha. Kitu ambacho hatukiwezi tuseme, kama mimi ambavyo nipo wazi, mimi sipo Chadema kwamba lazima niwe mwenyekiti wa mtaa au niwe kiongozi wa chama au niwe diwani au niwe mbunge au niwe na nafasi yoyote. Mimi nipo kwenye Chadema kwa sababu mimi kwanza napenda falsafa ya chama changu, kwa sababu ni chama ambacho kinakidhi moyo wa mambo yangu mimi binafsi, sijui mtu mwingine.
Kwa majina yangu naitwa George Patrick Kizo. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Katavi. Makazi yangu yako Shano ndani ya manispaa ya Mpanda. Kuhusu Bwana Msigwa, mimi kwanza kwa itikadi ya chama, mimi ni mwana CCM. Ninafurahi kwa Bwana Msigwa kuja katika chama chetu kizuri, chama cha CCM. Amefanya maamuzi mazuri, lakini ninaweza nikamshangaa Bwana Msigwa kama amekuja CCM kwa ajili ya maslahi. Kwa sababu gani? Bwana Msigwa angekuja kabla ya hata ndani ya miaka miwili nyuma, angekuja ndani ya CCM kusingekuwa kuna maswali, lakini tunakuja kumuona Msigwa amekuja CCM baada ya kuwa na kinyang'anyiro kwenye upande wao na alivyoangushwa, kwa sababu alikuwa kule kwa ajili ya maslahi, ameona akimbilie CCM kwa ajili ya kutafuta maslahi tena. Sisi kama chama kikubwa, chama tawala, tuna mwongozo wetu. Yeye amekuja, lakini atakuwa mwanachama kama mwanachama, asije CCM kwa ajili ya kutaka nafasi. Kwa mawazo yangu, kama amekuja kwa ajili ya kutaka nafasi, nadhani atakuwa amechelewa. Ninapenda kuwaambia hata wana upinzani wengine waje CCM kwa ajili ya maslahi ya nchi au kwa ajili ya maslahi ya chama, sio kwa ajili ya maslahi ya mtu binafsi. Lakini tunafurahi kumpokea kama mwanachama mpya wa CCM, sio mwanachama mpya kwa ajili ya kutafuta nafasi au vyeo katika serikali.
Naitwa Leonard Mayunga Humo. Kwa kweli niseme tu kiufupi ni kwamba Chadema wako kwa ajili ya maslahi, kwa sababu Maneno ya Peter Msigwa, aliwahi kuongea na Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli kwamba arudi CCM, kuna mambo atayafanya na ana uwezo nayo, lakini alizungumza mbele ya wananchi wa Iringa kwamba hawezi kuhamia CCM, ni bora wampige hata afe na vitu vyake wachome vyote. Lakini leo kahamia upande wa pili. Siku zote mimi nimekuwa nikisema Tanzania hakuna siasa ya kweli, kwa sababu leo mtu tunamwamini anazungumza maneno haya kukiponda chama hiki, kumbe akikosa huko anahamia upande wa pili. Kwa kiufupi tu, Msigwa maamuzi aliyoyafanya yeye ndo anajua faida yake, kwa sababu naweza nikamsemea mimi, yawezekana amefanya kwa mawasiliano labda na chama tawala, aidha ni yeye mwenyewe, aidha kuna shida kwenye chama alichotoka, pia yote yanawezekana. Lakini kwa Tanzania hii chama bora ni tawala, haya mengine ni kama tu mbwembwe.